Kupitia ambacho amekizungumza kocha Julio, kuna namna ambavyo imeanza kutuonesha huenda kocha Suleimani Matola ndio mtu ambaye amekuwa akitoa siri za klabu ya Simba. Inawezekana kuwa hivyo, wala usiwaze na wala tujakurupuka kuyazungumza haya ambayo nimeyazungumza hapa. Unaona nafasi ya kuweza kumsikiliza vizuri kocha Julio akifunguka kwa kinywa chake na sauti yake ndiyo ambayo imesikika hapa akiyazungumza yale ambayo yametushangaza hata sisi wana Dara Sports, tukasema ni muhimu sana kuja kuyajadili hapa. Inawezekana huyu ndio jasusi ambaye Yanga Sports Club kwa maana kupitia kwa afisa habari wao wamekuwa wakifurahia zaidi zile taarifa ambazo amekuwa akiwapa. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagara. Tuko tayari kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo ambayo humu ndani yake kuna mengi mno ya kujadili, ya kufikirisha, ya kuwaza, lakini pia ya kucheketua vilivyo. Kubwa zaidi naomba nikukumbushe kuhusiana na Jaba ya Solution, mabingwa wa kusafirisha bidhaa zote kutoka Guangzhou China mpaka katika ardhi ya Tanzania. Jaba wametukumbusha tuwaambie ya kwamba kuna ofa ndani ya wale ambao wanataka kusafirisha bidhaa zao. Ni ofa gani hiyo? Wakatuambia nyie ndio muwatafute sasa. Kama una mzigo wote upo China, mtafute Jaba Air Solution kupitia mawasiliano ambayo unayaona hapo chini, alafu wao ndio watakwambia ni ofa gani ambayo wako nayo, na hiyo ndio ofa ambayo utaenda kuwashawishi na wengine. Kama una mzigo wote uko China, basi ofa hiyo ipo, alafu utatoa mzigo wako kutoka China na baadaye utakuja katika ardhi ya Tanzania. Ni wakati wa tupo katika kipindi cha sikukuu, hakikisha unafanya hivyo kama kuna chochote ambacho kiko China unataka kukileta katika ardhi ya Tanzania. Kwa wakati huu naomba tuanze lile ambalo nimelianzisha. Usije ukajisikia vibaya niliposema ya kwamba huenda Suleimani Matola ndio mtu ambaye anatoa siri za klabu ya Simba. Huenda Alois Sagara, huenda Suleimani Matola ndio mtu ambaye anatoa siri za klabu ya Simba, huenda
Yeah. Kwa hiyo unasema ile albadili ambao wazee wangu wa Simba wamefanya juzi inaweza ikamfika.
inaweza ikamfika. Maneno ya kocha Julio ndio ambayo yametufanya tukae hapa na tufikirie kweli kweli, kwa sababu hajaongea akiwa amelewa, si ndio?
Yeah.
Kuna kitu fulani ambacho watu wamesoma, waliosoma sheria waliokuwa tulikuwa tunafundishwa kidogo mambo ya sheria kwamba mtu anapokuwa amefanya kosa huwa tunaangalia alifanya kosa akiwa katika mazingira gani.
Yeah. Yeah.
Hasa tulikuwa tunachukulia mfano wa mtu ambaye ametenda kosa la kuua, kwamba maybe alifanya akiwa hana akili timamu, maybe alifanya akiwa amelewa, maybe yani alikuwa na mental illness, tunaweza tukasema hivyo, ndio maana akatenda lile kosa, kwa hiyo adhabu yake inaweza ikapunguzwa.
Yeah. Yeah.
Sasa inaweza ikawa sio mfano mzuri sana, lakini nimechukulia hivyo ili kuelezea kwa kocha Julio kwamba ni mwalimu ambaye kipindi anazungumza maneno haya hamna ambaye alikuwa amemshikilia spana, kwamba spana inabinya mwili wake namwambia zungumza hivi, hapana.
Yeah. Yeah.
Au alikuwa amelewa, alikuwa na mental illness, tuzungumze hivyo. Hakuna, amezungumza kama mtu ambaye anaelewa nini ambacho anakizungumza. Na hii sasa Alois imeanza kutupa picha kwamba huenda Suleimani Matola ndiye ambaye anatoa siri za klabu ya Simba.
Yeah.
Natamani nikupe nafasi uzungumze, lakini kwa sababu tumezungumza jambo zito na ambalo linahitaji ushahidi wa kutosha, naomba nimruhusu Mr.
Yeah.
Paco aitengeneze sauti vizuri, aiweke sauti vizuri, watu waisikilize vizuri tena kwa makini.
Yeah.
Kama mtu hatosikia vizuri, na mruhusu arudie rudie kabla kuja kutusikiliza sisi tena.
Yeah.
Here we go.
Ambaye alikuja kwa sifa nyingi, lakini uwezo wake uko chini. Hata niliongea na Matola, alisema huwezi kuamini mwalimu huyu alikuwa na mazoezi machache tu. Na mimi nilishasema siku nyingi kwamba pale hamna kocha, msione kwa sababu timu yake imecheza vizuri na sisi mkafikiria kwamba ana ubora. Ni sisi tuna timu mpya ambayo tunaiunda, itakapokuja kuwa bora zaidi, huyu hawezi kuwa kocha wa Simba. Watu walinikataa wakaniona mimi na majungu. At the end of the day, hata miezi mitatu hajakaa akafukuzwa, aondoka, kaja kocha huyu ambaye naye katoka kwenye timu inayokuwa.
Ndio, nadhani utakuwa umemsikiliza vizuri sana kocha Julio ambaye alikuwa sehemu ya benchi la ufundi iliyokuwa chini ya kocha Suleimani Morocco, Morocco ambaye baada ya kuondoka kwake na sasa timu iko chini ya Argentina Miguel Gamondi ambaye anakaimu nafasi hiyo, lakini tayari kuna mayoe na vigelegele vishaanza kutolewa kwamba Gamondi akabidhiwe timu mazima mazima. Hebu tuachane na hayo kwanza. Umemsikiliza vizuri kocha Julio?
Yeah.
Ndio maana nikasema huenda Suleimani Matola ndio ambaye amekuwa akitoa siri za klabu ya Simba. Kitendo cha Julio kusema ya kwamba hata Matola aliwahi kuniambia kwamba kocha Dimitar Pantev ni kocha ambaye ana mazoezi ya aina tatu.
Machache.
Seriously.
Ya, unajua ukisikiza kauli ya Julio kwa ulichokizungumza kwamba tumekuwa kwa siku za hivi karibuni tukiona siri za Simba ambazo kabla hawajaja kuzireveal au kuzitoa kama taarifa kwa mashabiki na wanachama wao, tumekuwa tukishuhudia zikivuja kabla ya muda wenyewe husika haujafika. Sasa kama Julio anakuja kuthibitisha ya kwamba hata kocha Matola alishawahi kumwambia kwamba Dimitar Pantev sio kocha na mazoezi machache, Yani inaonyesha kwamba pengine hizi taarifa za Simba ambazo tumekuwa tukiziona, baadhi ya taarifa za Simba, labda chanzo kinakuwa ni yeye, na ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini kwamba kwa namna moja au nyingine kocha Selemani Matola anaweza kuwa pia tatizo ndani ya Simba, na wao wanashinikiza kwamba aondoke, haiwezekani. Unajua Matola amekuwa kocha msaidizi kwa takriban makocha 9 wa mwisho waliopita ndani ya Simba. Yeye amekuwa kocha msaidizi, na wanapita makocha wakuu wanafungashiwa virago, yeye anasalia akiwa salama salmini ndani ya Simba.
Sawa, sawa.
Sasa watu wanajiuliza maswali, haiwezekani makocha wakuu 9 wanapita ndani ya klabu, yeye anabaki salama, kwamba yeye ni mtu safi zaidi ndani ya Simba. Jibu linaweza kuwa ni hapana, kwa sababu kama kocha mkuu anakosea na wewe ndio msaidizi wake, ina maana pia nyie watu wawili kwenye benchi la ufundi hamtoshi. Sasa iweje makocha 9, imagine, wanapita, yeye anasalia salama? Kwa kauli ya kocha Julio inakuja na utata na kuuliza maswali mengi zaidi, na maswali mengi ambayo tunaweka alama ya kuuliza ni mbele ya jina la kocha Selemani Matola.
Suleiman Matola. Ya, na umezungumza vizuri tena kwa makini kabisa. Inawezekana siri ambazo Yanga wamekuwa wakizipata. Unajua, yani kauli ya Julio bwana, ni kweli wanaweza kawa na ushikaji mkubwa sana na Matola.
Yeah.
Lakini mimi naamini kuna limitation. Sawa, za mimi kuzungumza na hata kama ni rafiki yangu sana.
Yeah, yeah.
Kwamba kuna baadhi ya instances ambazo zinaweza zikawa zinatokea kazini, sio lazima mimi nikushirikishe.
Yeah.
Doesn't matter kwamba tupo kwa the same career, lakini sio lazima nikushirikishe. Maybe hii aliyozungumza ni moja. Ni mangapi ambayo Matola amekuwa akimwambia Julio kuhusiana na ambayo yanaendelea katika klabu ya Simba.
Julio. Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Ni mangapi ambayo amekuwa akimwambia. Jambo ambalo ukilitafakari kwa kina unaona ni kitu ambacho sio sahihi na sio kimaadili kikazi. Sio sawa, unanielewa vizuri?
Yeah, yeah.
Yaani kikazi sio maadili. Kwamba unaona madhaifu ya mfanyakazi mwenzio then unachukua unaenda kumwambia mtu ambaye sio sehemu ya taasisi au tuseme organization kama hivyo, right?
Ya taasisi. Yeah. Yeah.
Maana yake hilo ni kosa. Maybe unafanya hivyo kutokana na ushikaji ambayo upo nao, jamaa unamwamini na vitu kama hivyo, na unamwambia haya leo amekuja amezungumza kitu kama hichi kwenye public, then anaenda kuwa affected ni nani? Ni wewe Matola, si ndio?
Yeah.
Watu tunaanza kunyoshia vidole kwamba kumbe wewe ndio ambaye, yani sasa hapa hata kama sio wewe ambaye ndio unatoa siri za timu, sasa wewe ndio watu wanakuona kwamba wewe ndio unatoa siri za timu, kwa sababu hili limetokea wakati ambao anatafutwa mchawi ni nani?
Yeah. Yes.
Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Yaani wakati ambao mchawi anatafutwa, wewe ndio imejitokeza incident kama iko. Kila mtu atakuwa anakunyoshia vidole wewe kwamba wewe ndio mbaya. Ukirudi kwa Julio, ushikaji wake na Matola, it's okay, kuna ushikaji wa hivyo.
Yeah.
Kwa bwana, mwanangu kuna issue fulani imetokea kazini. Ile uongo sana. Kwenye story mnaweza mkawa mnapiga na vitu kama hivyo, unamshirikisha mshikaji wako kwa sababu maybe ni mna ushikaji wenu ni wa muda mrefu sana.
Yeah.
Lazima uwe na limitation ya kuzungumza kwa sababu inawezekana Matola akamshirikisha kama mshikaji wake, then Julio kwenye kuzungumza leo kazungumza kitu kama hichi ambacho kinaweza kika affect kibarua cha Matola.
Yeah.
Ila Matola amemwamini Julio, ndio maana akamshirikisha kitu kama hicho. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika kwa Julio ni kumeza kile ambacho umeambiwa. Sawa?
Yeah.
Ndio unajua kuna vitu huwa tunaviona Alois vinatokea maybe kwenye taasisi za watu, kwenye familia za watu, ila wale waliomo mule ndani huwa wanatushirikisha sisi. Kwa hiyo hakuna ulazima wa wewe kwenda kuonyesha kwamba wewe unajua kila kitu ambacho kinaendelea mule ndani. Sio, unaelewa vizuri? Ilitakiwa tu kwamba azime tu kama ambavyo amekuwa akizima zingine ambazo amekuwa akiambiwa na Matola, kwa sababu usiamini kama kile ndo kitu cha kwanza Matola kumshirikisha Julio. Lakini hii inafikirisha na inaonyesha ni udhaifu mkubwa kiasi gani ambao upo kwenye klabu ya Simba, kwamba mtu kama huyu anatoka kwenye taasisi then anaenda kuzungumza vitu kama hivi.
Yeah.
Hatujui wengine ambao wanafanya kazi ndani ya Simba nao pia wangetamani kupata nafasi ya kuzungumza, wangezungumza mangapi?
Yeah. Unajua ndio Matola amekosea, lakini Julio amekosea zaidi, kwa sababu Matola mpaka anakuja kumweleza vitu sensitive kama vile kutoka ndani ya taasisi ya Simba, ina maana anamwamini.
Amekosea zaidi ya.
Hawezi akaenda kumpa taarifa kama ile pasipo kumwamini, anamwamini. Sasa alipokosea zaidi Julio ni kuja kuweka public, kwa sababu Matola alimueleza wakiwa wawili, leo amekuja kueleza ulimwengu, amekuja kueleza dunia nzima. Hata kocha Dimitar Pantev pia anaweza kuwa hii taarifa imemfikia. Atamchukuliaje Selemani Matola? Pengine ile sababu ya wanasimba na wanachama na mashabiki ambao wamekuwa wakisema pengine Matola ndio tatizo kubwa ndani ya Simba, hasa kwenye benchi la ufundi la klabu yao, inaweza kuwa kweli. Kama huyu kocha, kama Matola aliweza kuthubutu kuvujisha madhaifu ya kocha mkuu ambaye aliletwa au meneja ambaye aliletwa klabuni kwake, Pengine labda pia na yeye Matola alikuwa ni sababu ya kukwamisha mipango ya mwalimu aliyekuja ili aonekane hafai, aondoke, na pengine ana matamanio, ana ndoto siku moja akabidhiwe nyadhifa ya juu zaidi ndani ya klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia, makocha takriban 9 wote wanapita, yamesalia kwenye nafasi ya kocha msaidizi. Pengine anafanya vile ili kupata nafasi ya juu, aaminiwe na taasisi, apewe nafasi ya kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba. Je, makocha wote wa Simba waliopita walikuwa wabaya? Jibu linaweza kuwa hapana, kwa kauli ambayo ameweza kuitoa leo Selemani na ameweza kuitoa Julio kwamba aliniambia kocha Dimitar Pantev sio kocha mzuri kwa sababu ana mazoezi machache, na huyu timu ikijipata anaondoka kwa sababu hafai kuifundisha Simba.
Very true, very true.
Sasa swala la kujiuliza, je, Matola ndio mtu sahihi zaidi kwenye benchi la Simba? Hilo pia ni swala la kujiuliza na kutafuta majibu yake. Sasa ni watu wangapi ambao wataanza kumwekea question mark wanaposikia jina la Selemani Matola? Pengine wanataka kusema labda Abdelhak Benchikha hakuwa tatizo ndani ya Simba, Fadlu Davids alivyoondoka hakuwa tatizo ndani ya Simba, kocha yule alikuwa Mbrazili mfupi hivi ana nani yule Robertinho, yes, hakuwa tatizo ndani ya Simba.
Nani Robertinho.
Kwa hiyo watu saizi jina la Matola ndani ya Simba wameliwekea question mark kwa kauli ambayo ameweza kuitoa kocha Julio. Kwa hiyo haijanivutia kiukweli na itamweka matatizoni endapo viongozi wa Simba wataamua kulichukulia kwa uzito wake. Sidhani kama Selemani Matola atakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi au nafasi salama zaidi, na ukitegemea ukiangalia hivi sasa wameleta kocha mpya ndani ya timu, wanaweza wakafungua sa milango kwa kocha mpya aliyekuja kuja na watu wake wengine, wakamwambia Matola, basi natosha, fanya mambo mengine, sisi tunaajili benchi zima jipya la ufundi klabuni kwetu.
Mtu mwingine anaweza kukwambia Julio wewe una uhakika gani kama Julio Matola alimwambia vile Julio?
Katamka yeye, si tumesikia na sauti anathibitisha. Yani sisi kinachotupa authority ya kuzungumza hapa na kudiscuss swala kama hilo ni kutokana na kauli ya Julio aliyoitoa. Yani Julio sisi ndio kama shahidi wetu, kama tukienda mahakamani Julio ndio shahidi wetu kupitia sauti yake na mahojiano ambayo ameyafanya na moja ya chombo cha habari, tena chombo kikubwa, sio tungesema ni vyombo vya, tunasema vyombo ambavyo viko chini, pia ni chombo kikubwa ambacho kina status yake kwenye nchi yetu, na hata kipindi chao cha michezo ni kipindi kikubwa. Kwa hiyo sisi ambacho kinatupatia authority au go ahead ni kauli ya kocha Julio ambayo ameitoa. Sasa ile sisi ndo tunatembea nayo, ndio maana tuko hapa tunafanya kudadavua ili tufahamu tatizo liko wapi, nani kakosea na ni kwa nini imekuwa hivi.
Asante sana Luis Sagala, mimi ni Florence Renato, mtazamaji wa Data Sports. Tunaendelea kuyachakata, kuyatazama, lakini pia kutafakari kwa kina yale ambayo tumeyasikia na kuyatazama vizuri. Bwana, kocha Julio amenifundisha kitu kimoja kwenye maisha kwamba kuna muda lazima uwe makini sana na mshikaji wako.
Yeah.
Mimi bahati nzuri sina washikaji ambao huwa wanapiga piga sana vitu. Sasa mimi ningepata washikaji kama wale nisingekuwa nawapa siri kabisa. Kwa baadhi ya washikaji zangu mimi wasiwaambii mambo yote kwamba kazini bwana kuna hiki na hiki na hiki, kwa sababu naamini kuna kesho. Unanielewa?
Yeah.
Kuna kesho. Inawezekana kuna sababu pia iliyomfanya kocha Julio iliyoko nyuma kuzungumza maneno kama haya.
Yeah.
Sababu Julio amekuwa ni sehemu ya maisha ya klabu ya Simba.
Yes, of course. Unachozungumza ni sahihi kwa sababu hawezi wakatoka from nowhere akaja kuzungumza vile. Kuna yani ni scenario ambayo imetokea kwenye kipindi kwanza ambacho tunasema ni intense period, yani kipindi ambacho kuna vuta ni kuvute nyingi. Kama nilivyokuambia, amekuja kocha mpya ndani ya Simba, lakini kuna watu bado wanajiuliza vipi atafanya kazi na Matola, au kuna taarifa ya umma ambayo inaweza kuja kutoka. Na kwenye kuhusu kauli za mzee wangu Julio, hajaanza kutoa kauli zenye utata. Hii siwezi kusema ndio ya kwanza. Juzi tu hapa katoka kuzungumza kuhusu msemaji mkuu wa serikali, kasema alipiga simu kuniambia nimuite Kelvin John. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye hachagui cha kuzungumza, kwa lugha nyepesi tunaweza kusema hivyo kwamba Julio huwa hachagui cha kuzungumza, haangalii ni mazingira yapi, ila yeye kwa sababu amejaliwa kuongea sana, ni mtu ambaye anazungumza sana, huwa anajikuta anazungumza na vile vingine ambavyo havikupaswa kuzungumzwa. Hii mojawapo ni likubwa la leo ambaye amezungumza kuhusu kocha Selemani Matola ndani ya Simba na chini ya utendaji wa kazi na kocha au meneja mkuu wa klabu ya Simba aliyokuwepo Dimitar Pantev, jinsi ambavyo walikuwa wanaishi klabuni pale. Kwa hiyo imekuwa ni kama mwendelezo tu.
Pale Ulaya, barani Ulaya kuna kocha mmoja anaitwa Jose Mourinho, pasi na shaka unamkumbuka. Kuna jina ambako alimpachika wanamuita msema hovyo, ni kwa sababu ya tabia yake ya kuongea ongea, au kwa lugha nyepesi unaweza kusema kuropoka. Sijasema Julio kalopoka, ila Mourinho namtolea kama mfano, ni miongoni mwa makocha ambao
Yaani hana cha hiki nizungumze hiki nisizungumze.
ndio maana wakamuita msema hovyo. Yani yeye lolote linalokuja anazungumza. Kwa hiyo sometimes wanakuwa ni watu wazuri sana kwa sababu wanaibua hata yale ambayo unakuta hatuyafahamu au hayakupaswa kuibuliwa.
Sasa hayo mnayoibua, wanaokuwa affected ni wale ambao mmewazungumza ndani yake. Mfano kama leo Sulemani Matola, tayari mimi nishaanza kuwa na doubt naye. Yani tayari mimi nishaanza kuwa na doubt naye. Japokuwa amefanya kitu kibaya, lakini Julio ndo amefanya kibaya zaidi, kwa sababu ulipaswa kulinda maisha ya huyu mtu.
Kibaya zaidi.
Inawezekana leo sio Simba tu, kesho pia Matola atataka akafanye kazi sehemu fulani, si ndio?
Yeah.
Watu wataanza kusema leo na kesho tutasikia tu. Yaani tunataka ili tujue story za sehemu ambako Matola anafanya kazi, tutamuuliza Julio.
Yeah, maana
Unaona hiyo hatari eh? Bwana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Ni mimi Florence Renatus, mwenzangu na Alois Sagala, timu nzima ya Data Sports. Tunaendelea kushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja na sisi kuanzia mwaka 2025 ulipoanza na sasa tupo katika kipindi hichi cha sikukuu tukiwa tunaenda kumaliza mwaka 2025. Kubwa zaidi kwa wewe kama ndo mara ya kwanza unakutana na sisi, naomba tukukumbushe bwana, kupitia njia ya kusubscribe ndio njia pekee ambayo utakutana na sisi tena. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, lakini pia weka notification on, kwa sababu vipindi vingine vizuri ambavyo vina uchambuzi yakinifu na zile story ambazo ni unexpected zinatoka hapa Data Sports. Mchongo mzima wa kung'ara kupendeza kama hivi aliyofanya mtu mwingine ni Mr. Paco, na yuko hapa Data Sports. Siku ukihitaji huduma yake ya vitu kama hivi vizuri vizuri, unaweza ukatafuta Data Sports na sisi tukakukabidhi Paco, mkayajenge au mkafanye kazi pamoja. Mpaka wakati mwingine inshallah.